Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako tena
Bwana Yesu, niko mbele zako tena
kwa ajili ya kupokea chakula cha uzima, kama nilivyoimba ya kwamba nitaongozwa na wewe, na mapenzi yako ni heri, na mapenzi yako ni heri.
kwa ajili ya chakula cha uzima, kwamba nitaongozwa mapenzi na mapenzi
Bwana Yesu, nipo hapa kwa sababu una kusudi nami, nami nipo tayari kupokea kile ambacho Roho Mtakatifu umekikusudia kwa ajili yangu. Bwana, iachilie neema yako ikatende jambo jipya kwa habari ya maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu ni mwema. Mpongeze mwenzio, mwambie hongera. Mwambie hongera. Hili si jambo la kawaida. Mwambie kabisa hili sio jambo la kawaida.
Hili sio jambo.
Mungu ana kusudi na wewe. Mungu ana mpango na maisha yako.
Mungu ana mpango na maisha.
Kuna kila sababu ya wewe kuwepo hapa siku ya leo.
Kuna kila sababu ya wewe kuwepo hapa.
Amen. Mshangilie tena Bwana.
Amen.
Amen. Tumetoka wapi? Tumetoka wapi? Tumetoka wapi?
Mbinguni
Tumekuja na nini?
kusudi
Tumekuja na nini?
na kusudi.
Kusudi ni nini? Ni lulu, si ndio? Tumetoka mbinguni, tumekuja na lulu. Sasa hivi tunasema lulu iliyopotea inawezekana kurejea. Andika hivyo, lulu iliyopotea inawezekana ikarejea tena, au kusudi lililopotea inawezekana likarejea tena. Sema kwa jina la Yesu, kusudi langu lililopotea, hatima yangu iliyopotea, imeandikwa ya kwamba yote yawezekana kwake yeye aaminie.
Kwa jina la Yesu, hatima yangu ina
Nami ninaamini lile kusudi lililopotea kwenye maisha yangu katika semina hii linaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu Kristo.
jina.
Imekuwa na imetokea. Amen. Mshangilie tena Bwana kwa makofi. Mshangilie tena Bwana kwa makofi. Madam upo hai, haujachelewa.
Amen.
Nasema tena, madam upo hai bado haujachelewa.
Amen.
Yaani hapa hapa ulipotambua kwamba ndani yangu nina kusudi, ndipo mahali pa kuanzia.
Amen.
Ndani yangu nimebeba ajenda. Muulize mwenzio, una ajenda?
Una ajenda?
Umekuja duniani una ajenda ya kuiletea dunia
Umekuja duniani una ajenda ya kuletea dunia
au bado unadhurura?
au bado unazurura?
Muulize, una ajenda?
Una ajenda?
Hebu mkamate mkono huyo kwa nguvu, mtikise, mtikise. Unamuuliza una ajenda wewe? Hebu simama, simama. Simama, muulize una ajenda?
Una ajenda?
Una kusudi ndani yako?
Una kusudi?
Mwambie hiyo ajenda ipo. Hebu mtikise huyo, mtikise, muulize ana ajenda. Hebu muulize ana ajenda, alafu mshangilie Bwana kwa ajenda. Haleluya. Kuna kusudi la Mungu ndani yako.
Amen.
Halijapotea na halitapotea.
Amen.
Nataka labda nikupe historia kidogo ya mwanadamu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Alafu huyo mtu ambaye Mungu anasema tumfanye, anasema akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe kitambaacho juu ya nini? Ya nchi. Manake kumbe ajenda ya Mungu kumuumba mtu, Mungu alitaka mtu ayatawale mazingira. Sawa eh?
Amen.
Sio mazingira ya mtawale mtu. Na ndio maana Mungu hakuleti wewe duniani hajaandaa mazingira kuishi kwako.
Manake Mungu anapoitupa roho, anapoiweka roho, manake anaandaa na mazingira ile roho itaishi namna gani. Manake Bwana alikuandalia mahali pa kuishi. Namna ya kufanikiwa Mungu alishakuandalia. Ile sample ya uumbaji kwenye kitabu cha Mwanzo ilivyotumika, ya kwamba Mungu naona anaanza kuumba dunia, anaumba dunia, anaumba bahari, anaumba miti, anaumba mazao mbalimbali. Maana yake yani wewe mpaka kilo utakazokula mpaka unakufa za mchele, Mungu anayo hesabu. Unanielewa vizuri? Kwa sababu una ajenda. Ukikaa nje ya ajenda, maana yake unafanana na mtoto ambaye saa 2 ni muda wa msosi. Sasa siseme ni huyu. Napendaga kusisitiza. Usije ukasema blaza kumbe haumo kwenye hesabu, imetokea tu nimemfuata. Napenda kusema hivi, kuna watu wana viroho vya kukwazika na kuna watu wanaelewa kwa spidi hadi ambao halipo. Manake huyu jamaa atakula kilo ngapi za wali Mungu anajua. Atakula ngapi za mchele Mungu anafanya nini? Atatumia shilingi ngapi kwenye maisha yake Bwana afanya nini? Ajua, kwa sababu huwa anaandaa mazingira. Sasa tatizo lipo hapa kwa watu walioletwa duniani watimize ajenda au kusudi la Mungu. Ule muda ambao Mungu anatoa msosi wao hawapo. Kama hapa tunavyoongea, Mungu yupo anatoa msosi, kuna mtu yupo vinyunguni. Nanielewa eh? Bwana yupo anatoa msosi, sawa eh? Kuna mtu anasema yani katikati ya wiki hawajui kama tuko bize, tuko bize na maisha, na utamkuta baada ya wiki yupo vile vile, hamna alichoongeza kwenye maisha. Ni mjinga mjinga tu anazurura, haelewi kama ana ajenda. Na nielewa watu wa Mungu. Umuhimu ukijua nina ajenda ya kimungu ndani, hata umuhimu wa kuwepo ibadani unakuwepo. Mnanielewa? Sikuanza kuhudhuria ibada kwa sababu ni mchungaji. Kwenda kwenye ibada katikati ya wiki ilikuwa ni kawaida yangu. Unanielewa eh? Kwenda kwenye ibada, nasema tena, katikati ya wiki ilikuwa ni kawaida yangu, ni tabia yangu. Sawa eh? Usije ukajua nilianza ibada kwa sababu ni mchungaji. Nilikuwa najua mimi nimebeba ajenda ya kimungu ambayo inahitaji kukua kwa maisha ya ibada. Lazima niende ibadani. Mimi nilikuwa sipigiwi simu, mbona hujaonekana ibadani? Hakuna. Yaani mchungaji mwenyewe ana uhakika kwamba kuna kiumbe kimoja hicho lazima kionekane ibadani. Sawa eh? Sasa ninyi, sisemi ni wewe, natoa mfano. Ninyi, yaani kuna mtu anakaa kabisa anatamani mchungaji aseme jamani, ukufika ibadani, ulikuwa wapi? Umechafuka na mavumbi. Huyu jamaa ananitiaga moyo, ananiambia pole. Hebu ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimetingwa kidogo mchungaji.
Mwanangu, pole.
Kwa tafuta hela baba.
Unatafuta hela, umezipata?
Wamesema watalipa.
Sawa. Na itabaki hivyo hivyo, wamesema watafanya nini? Watalipa, wakati sisi tunalipwa na Bwana. Unanielewa vizuri? Ukibeba ajenda uhitaji faraja za namna hiyo, uhitaji maisha ya namna hiyo, kwa sababu unajua mimi nina kusudi la Mungu ndani yangu. Kijana wa Kikristo, hapa kuna wamama, si ndio? Nikisema kijana, roho haizeeki. Nisio nasema kijana, kuna mtu anaanza kuweka miaka yake 50, shindwa, roho haizeeki. Na naelewa? Nikisema kijana, wote humu ni vijana kwa sababu roho haizeeki. Wewe unafikiri roho ina mifupa wewe? Nimekwambia mtu yupo wapi? Mtu yupo ndani. Ndio maana mwingine akasema cha mtu mavi. Umenielewa? Sio cha mtu wa nje. Yule mtu wa ndani ndo anayebeba siri. Niliwapa mfano. Mtu amejificha sana, anaitwa mtu amejificha sana. Na ndio maana unaweza ukakutana na huyu blaza ananitabasamia vizuri. Naona, hebu niangalie. Umeona anavyotabasamu? Hapo una smile nzuri sana ndugu yangu. Hebu smile tuone. Hebu angalie, wacha. Ay. Hebu mpigieni makofi jamani. Umeona? Huyu ni mtu wapi? Wa nje. Huyu wa ndani anaweza kama amekunja sura. Wa nje anacheka. Unanielewa? Kwa sababu mtu yupo wapi? Mtu yupo ndani.
Kuna mmoja akasema, mimi nataka nioe mwanamke mwenye kisura cha upole. Akaoa mwanamke mwenye kisura cha upole. Alivyoingia ndani, kumbe mwanamke ana moyo wa simba, ila sura ya nini? Ya upole. Yule mtu kiangalia pua yake nyembamba, samani mwenye pua nyembamba sikusemi, sio kama nani wenye pua nene mna roho nzuri, na ninyi mna roho mbaya. Sawa, tulipata tu huyu ana pua nyembamba. Sawa, so usije kaanza kusema afadhali mimi nina nene. Usijitie moyo, mtu yupo wapi? Ndani. Nanielewa? Basi akapata mdada mmoja bwana, ana kapua kembamba. Yule dada akiongea ile sauti inamtoa hakika nyoka kapangoni. Akiongea anasema, mimi mwenyewe naambia shemeji, karibu. Hey, jamani shemeji, mmechoka, pole. Pole shemeji. Hey, jamani mlikotoka mmekula. Sasa na mimi shemeji nikiangalia na kale kapua nasema hatujala, hatujala, hatujala. Jamani ngoja nikachukue soda. Mdada watu anakimbia, si hajaolewa anapalilia. Akaingia ndani bwana yule dada. Cha mtu nini? Mavi kipo ndani. Kule ndani ni kwa moto. Siku nimefika naambiwa huyu jamaa wako huyu haeleweki. Mimi sikujua kama ni mpuzi. Niliolewaje na mtu aliyekuwa ananiambia umekula, karibu. Leo lawama. Cha mtu, cha mtu, kwa sababu kipo wapi? Ndani. Kuna watu wanatabasamu moyoni wanavuja damu. Wewe huyu anayekuchekea usikute jana amekula ngumi na mume wake, lakini ukimwona anacheka ndani anavuja nini? Damu. Kwa sababu mtu yupo wapi? Ndani. Hii ni nyumba. Na ndio maana mtu akikupiga viboko unaweza kumwachia kwa urahisi, sio akusemee neno. Kwa sababu neno linamkasirisha wa ndani, ni fimbo ya mtu wa wapi? Wa ndani. Ila mimi bora niseme kuliko nichape. Mimi hapo Mungu ameniokoa. We tukana tukana tu, mimi nakulaga kachumbari. Nakula wali. Naona raha tu. We tukana. Ila ukinichapa naona kama ngozi inauma, lakini maneno mimi hayanisumbui sana hayo. Sasa hiyo najua ni neema. Lakini wengi wanasumbuliwa na neno gumu wakiambiwa. Kile ambacho uliambiwa upo mdogo, kuna mtu alikutukana tu. Alikutukana upo mdogo na kuta umekishikilia mpaka leo. Lakini mwalimu aliyekuchapa shule ya msingi umemsahau. Kwa sababu ameguswa mtu wa wapi? Wa ndani, yule anayebeba kusudi. Sasa tunachoangalia jioni ya leo ni kwamba ile lulu ambayo imepotea au lile kusudi ambalo limepotea linaweza likarejea au linaweza likapatikana. Unaelewa? Kuna watu wakisikia kusudi la Mungu, mtu anafundisha tambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, anasema Mungu, mimi naona nimechelewa. Mungu anaanza na wewe pale alipokukuta. Nanielewa? Kuna muda namwambia Bwana, mimi nina miaka sasa hivi labda 30. Niliokoka nina miaka mingapi? Labda 25. Kwenye wokovu na miaka mingapi? Unamwambia Baba wa mbinguni, hapa duniani nina miaka 5. Kwa kama ulinipangia niishi miaka 70, hii ya nyuma naomba usinihesabie, tuanzie hapa nilipookokea. Unanielewa ninachokuambia? Si umezaliwa upya. Umeumbwa upya, umekuwa mtu mpya. Manake huku hamna kuchelewa. Huku saa ulioingia ndio saa hiyo hiyo unaanza kumtumikia Bwana. Kibinadamu wanasema mgeni siku ya kwanza, siku ya pili chukua jembe ukalime. Lakini unapookoka ni tofauti. Unapookoka unakuwa umerudi nyumbani, sio mgeni. Kwa ukimaliza kuongozwa tu sala ya toba, inatakiwa ukirudi unawaambia majirani nimeokoka na ninyi muokoke. Hapo hapo. Manake saa ya Bwana kumtumikia imefika. Mnanielewa vizuri eh? Usiseme ngoja nikomae komae. Umeelewa? Mbona vitu vingine mnakuwa mja ni wengine simuliwahi mapenzi ni. Miaka 12 umeshatolewa bikira. Unanielewa? Unafika kwenye uokovu unaanza kukaa unasema nasubiri nikomae. Kwa nini usingesubiri na dhambi ukomae kwanza? Unanielewa? Mnafika kwa Mungu ndo mnaanza kusubiri kukomae. Kwenye dhambi mbona mliwahi mapema? Fanya hivi.
Sema Yesu ni Bwana. Halo, Yesu ni Bwana. Mnanifurahisha sana. Nasema hivi, ukishaokoka jua kwamba umeishaingia wapi? Kazini. Ule muda unaokaa haufanyi chochote, shetani anapanda jukumu lingine. Ndio wale mnaokoka, sawa? Yaani mkishaokoka, kwa sababu wewe hauna kazi unaofanya ndani ya nyumba ya Mungu, unaanza kukaa hivi tu. Kale keupe, kale ni keupe. Mwanaume sawa? Kale ni keupe. Ehe, kana macho mazuri. We ulivyokuwa unaokoka ndio ulitumwa hicho. Ulivyokuwa unatubu ulisema nitakuwa naangalia wenye macho mazuri na makalio. Ndo toba yenu hiyo mliifanya. Ndo toba ambayo mliifanya. Kumbuka ungamo lako siku ulipokuwa unaokoka. Mnanisikia watu wa Mungu? Au kusema umekuja kuangalia wenye makalio, ulisema umetubu dhambi. Sasa unafika huko unaanza kuangalia makalio, unataka utuchongee viti. Vijana mnataka mtuchongee viti au? Makalio unayaangalia nini? Hivi wanaume kuna uhusiano gani wa makalio na hilo tendo? Unajua vitu vingine ni upumbavu tu.
Hakuna mahusiano.
Kuna uhusiano gani? Ndio maana roho za ushoga zinaingia. Yaani Mungu aliweka jambo linapatikana pengine, kinachoangaliwa kingine. Huoni kama shetani amekupiga chenga?
Amepiga chenga.
Unanisikia?
Amen.
Wewe endelea kuangalia mdada mwenye makalio, lakini nakwambia mtu yupo ndani.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Mtu yupo ndani, mtu yupo ndani.
Ndani.
Nikazana tu. Angalia. Kana mguu kembamba. Mama yako alikuwa na mguu mnene. Mama yako aliyekuzaa alikuwa na mguu mnene. Kwa nini mtutukanie mabinti zetu?
Mwembamba.
Mnanisikia wanaume? Kwa nini mtutukanie watoto wetu?
Amen.
Mpaka binti ameokoka anaanza kujisikia vibaya baada ya furahia wokovu. Kwa sababu matapeli wameingia kanisani.
Amen.
Nanisikia vizuri? Wewe unayekosoa kosoa umemuumba wewe.
Amen. Hapana.
Mtoto wako huyo umemzaa.
Hakuna.
Zaa sasa mtoto wako tuone kama atazaliwa na makalio. Kama hajazaliwa tu kama andaza mbali hajakandwa vizuri. Unavuna hapa duniani. Mimi nakwambia utazaa mtoto ana kisogo kipo mbele kwa sababu ya ujinga huo. Mama mmoja, mimi nilipozaliwa nimesimuliwa nilikuwa na kichwa kikubwa. Yaani mwili mdogo kichwa.
Kikubwa.
Alafu mama akasema mimi nilizaliwa nina nywele hadi humu. Hizi zimeunganika na hizi. Kwa hivyo unavyoona Bwana amenitengeneza.
Amen.
Yule mama akaja akamcheka mama yangu. Akasema amezaa nyani. Unanielewa?
Amen.
Amezaa nyani. Atakuwa alifanya mapenzi na sokwe. Huyo mama wakati huo ana mimba. Unanielewa?
Amen.
Sasa nikawa namuuliza mama, mbona nipo mdogo mama, mbona yule mtoto ana kichwa kikubwa mpaka, yani unanielewa? Alipojifungua nataka nikwambie akazaa mtoto mwenye kichwa kikubwa. Sasa kile kilikuwa cha kushikilia, mi changu kilikuwa kishikilia. Kutukana watoto wa watu. Alinitukana niliyebeba lulu. Hakujua kama anatukana masihi wa Bwana. Bwana akavimbisha kichwa.
Amen.
Unaniona ninachokuambia?
Amen.
Mimi nilichaguliwa hata kabla sijaumbika.
Amen.
Kwa yote aliyekuwa anapambana na mimi alikuwa anapambana na kusudi bila kujua.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Ukiwa na kusudi huwezi ukaamini kwenye kurogwa rogwa tu, karumanzira wewe. Bado umeokoka, yaani unaamini kwamba unarogwa. Nani anakuroga wewe mteule wa Mungu? Manake kuna dhambi ndio inakunongoneza, haupo salama.
Amen.
Ndio maana tunakuwa na hofu. Na nielewa vijana ambao mmeokoka, ni ambao mnalitaja jina la Bwana.
Amen. Amen.
Ukisikia lulu iliyopotea inaweza kurudi, huwa inarudi kweli.
Amina.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Lakini yule mtu Mungu anachokitaka ni akatawale. Manake kusudi la Mungu toka na muumba mwanadamu alitaka atawale vile alivyoviumba duniani. Ila dhambi ilipotokea, shetani akanyang'anya nafasi ile nafasi yetu ya utawala ikachukuliwa na shetani. Nisikia tu wa Mungu.
Amen.
Manake unavyoona leo watu, labda unavyoona leo watu wanaenda kutafuta utajiri kwa waganga, si ndio?
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni nafasi yetu. Tulipokosea tulimruhusu shetani.
Shetani akatawala. Na ndio maana hata Yesu alivyokuja, kwa sababu shetani alishajua yoyote aliyevaa mwili hana mamlaka tena na vitu vya duniani. Nanielewa?
Amen.
Na kwa sababu Yesu alivaa mwili, shetani anamwambia Yesu, ngoja nikwambie kitu. Ukinisujudia nitakupa miliki zote za nini? Za ulimwengu.
Za ulimwengu.
Lakini hizo miliki ambazo shetani anazungumza zilikuwa zimeumbwa kwa ajili yetu sisi.
Amen.
Nanielewa?
Amen.
Tuzitumie sisi. Akazishika akaziweka mikononi mwake. Shetani akazikamata zile, zimekaa mikononi mwake. Na ndio maana hata Yesu anapokuja duniani anakuja kwa watu ambao walishapotea kwenye ramani.
Ndio.
Walishapoteza lile kusudi la Mungu kutuumba, lilishapotea. Sasa Yesu anapokuja tena duniani, maana yake anakuja kurejesha kile ambacho kilipotea kwenye maisha ya mtu.
Amen.
Maana yake ile lulu iliyokuwa imepotea, kusudi lililokuwa limepotea, Yesu analirejesha, anaachilia upya. Ndio maana neno linasema alikuja kutafuta kile kilichopotea.
Potea.
Kilichokuwa kimepotea ni kusudi, ni lulu, ni thamani. Watu hawatakutambua kwa sababu unavaa vizuri, unanielewa?
Amen.
Watu hawatalijua jina lako kwa sababu umetokea kwenye ukoo mkubwa. Watu watalijua jina lako kwa sababu neno linasema wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari.
Amen.
Watu watakujua kwa sababu kuna kitu kimeonekana.
Amen.
Watu watakujia kwa sababu kuna jambo linaonekana kwako. Yaani ukiwa kwenye kusudi unakuwa na mvuto hivyo wa aina fulani, unanielewa? Watu wanajisikia kukupenda penda tu, kukupenda penda, yaani kukupenda penda tu.
Amen.
Wanajisikia. Na nelewa mtu wa Mungu.
Amina.
Unapoona nimesimama, kilichonisimamisha hapa ni kusudi. Ndio maana umekaa unanisikiliza.
Amen.
Unafikiri ningekuwa bwege kama ubwege ulionao kichwani, sawa? Nawaambia ukweli huo wa kufikiri tu, ningekuwa sasa hivi nakaa hapa, sawa? Naangalia angalia wanawake, naenda kwenye vijiwe tu, nakaa kwenye vijiwe vya kubeti, ningekuwa hapa. Mnanielewa?
Amen.
Msipoambiwa ukweli mgumu, mpigieni makofi.
Amen.
Sijui hata kwa nini nimekuchukua bana, haya rudi. Mpigieni makofi tena. Nimempenda bure.
Amen.
Agnes uko wapi? Umekunywa soda? Umekunywa? Uhakika? Mpigieni makofi na Agnes wa Mgororo.
Amen.
Wale ambao amjaya mapema hawaelewi. Hivi ni sisi tuliosoma Cuba ndo tunaelewa Agnes ana nini.
Amen.
Na hatuwaambii, umeelewa?
Amen.
Mpigieni makofi Agnes tena.
Amen.
Agnes, kwa Yesu raha, mdogo wangu. Yaani wewe ndo unapigiwa makofi. Hebu nipigieni na mimi basi. Ningekuwa kwa shetani ningepata wapi haya makofi? Hivi ni amuoni la? Nipo kwa shetani amenitwanga na pombe. Wakiniona wanasema hilo hilo jinga hilo hilo hilo. Sasa hivi nina akili kwa sababu nina nani? Nina Yesu.
Yesu.
Mtu mwenye Yesu ana akili timamu.
Amen.
Na nisikia watu wa Mungu, kusudi linafanya uonekane.
Amen.
Manake mtu alipopoteza kusudi hakuonekana. Ile nafasi ya utawala haikuwepo.
Ndio.
Manake mtu akawa kitu cha kawaida cha chini. Shetani sasa akachukua nafasi, akaanza kuifanya dunia vile anavyotaka. Maisha ya watu akaanza kuwa magumu. Nanielewa?
Amen.
Mtu ambaye alikuwa hajui, na Mungu akasema mwanadamu, kwa sababu umepoteza kusudi, michongoma itakuchoma. Sawa eh?
Amen.
Michongoma itafanya nini?
Itakuchoma kwa jasho.
Utakula kwa nini? Utakula kwa nini?
Kwa jasho.
Manake kabla hapo utazaa kwa uchungu.
Chungu.
Manake isingekuwa hivyo, tusingesikia sasa hivi wakina mama wanasema hii kitoto kipo hapa, na vitoto vingine visumbufu vinakimbiliaga mpaka shingoni. Mama anatapika tu, anatapika adhabu kwa sababu ya kupoteza kusudi. Kumbe dhambi, yani Mungu alikuwa na uwezo baada ya kuokoka akuondolee uchungu wa kuzaa, sawa eh?
Amen.
Ila anakuonyesha hivi, dhambi lazima ibakishe matatizo hata utubu. Nirudie tena.
Amen.
Kusamehewa utasamehewa, lakini hata utubu lazima kuna matokeo, kuna matatizo yanakuwepo yametokana na nini? Na dhambi. Nazungumza wanaotenda dhambi baada ya kuokoka.
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Daudi Daudi alipolala na mke wa mtu, Mungu alimwambia nimekusamehe. Mungu alimwambia, lakini akamwambia Daudi, nisikilize.
Nimekusamehe
Wewe kwanza upanga utaondoka nyumbani mwako.
wako.
Alikufa mtoto wake Absalom. Sawa eh?
Amen.
Alisema wewe ulifanya kwa siri, lakini watoto wako, mtoto wako atafanya hadharani. Yaani mtoto yule Absalom likalala na mama zake hadharani. Wakati Daudi alifanya nini? Kwa afu Mungu alimwambia nimekusamehe. Sasa unajiuliza huo ulikuwa msamaha? Manake dhambi na vitoto lazima izae.
Amen.
Lazima ifanye nini?
Lazima izae
Izae. Kwa unapokuwa umeokoka ni muhimu sana kuchunga usitende dhambi. Ni muhimu. Ni muhimu. Narudia tena, ni muhimu kuchunga usitende dhambi.
Amen.
dhambi.
Dhambi unaoitenda wakati umeokoka, hiyo lazima ina vitoto. Kwa sababu wewe unajua haujafanya bahati mbaya, ni makusudi. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Haujafanya bahati mbaya, ni makusudi. Ni makusudi. Ni makusudi. Kweli kabisa dada, wakati unavua sketi kwa yule mkaka mpaka unatoa na nguo ya ndani, ulikuwa hujui kwamba unakosea? Eh? Shetani alikupita, yani kwamba alikushika kabali. Eh? Narudia, alikushika kabali eh? Mdada alikushika kabali.
Akupitia.
Mkaka. Ulifanya ndotoni au ulipoteza fahamu? Unajifanya taira. Yaani Mungu anashughulika na mataira barabara mpaka akili ziwakae sawa. Nanisikia?
Amen.
Ni kweli lulu iliyopotea inaweza kurudi, ila chunga sana kile unachokifanya baada ya kuokoka kina matokeo mabaya kuliko uliyokuwa unafanya kabla hujaokoka. Kwa sababu wewe Yesu anakuhesabu kama mtu unayemrudisha kwenye mateso. Kila unapokosea unamkumbusha Bwana ule uchungu alioupata kule msalabani.
Amen.
Amen.
Anakumbuka ya kwamba nilisulubiwa kwa ajili ya huyu, mbona ananirudisha tena kwenye ule uchungu, kwenye yale maumivu, kwa nini anirudishe? Chunga sana unachokifanya baada ya kufanya nini, kina matokeo sio ya kawaida.
Ya kuokoka.
Amen.
Wokovu ni agano.
Amen.
Wokovu nasema tena ni nini?
Ni agano.
Ni agano. Usitishike na vile unavyoendelea kuimba, usitishike na vile unavyoendelea kuhubiri, usitishike na vile unavyoendelea kufundisha. Hayo si kitu.
Amen.
Kipawa kipo, Mungu amekupa sawa, lakini utakatifu upo wapi? Na nielewa watu wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana hatuna matokeo.
Amen.
Hata vitu tunavyofanya havina matokeo kwa sababu ya aina ya maisha baada ya kuokoka. Mungu amekurejeshia lulu. Ukiokoka maana yake umerejeshewa lulu. Utasoma Mwanzo 1:26 mpaka 28. Isaya 43 mstari wa 7 anasema, kila aitwaye kwa jina langu, sema kila aitwaye kwa jina langu, nami nimemuumba kwa utukufu wangu.
Kila aitwaye kwa jina langu, nami nimemuumba, mimi nimemuumba, na mimi nimemfanya
Mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Kila anayeitwa kwa jina lake, yani kwa jina la yeye Mungu, anasema mimi nimemuumba. Maana yake ile siku aliyokuita Yesu alikuumba, alifanya upya. Anasema nimemuumba, amekuumba kwa ajili ya utukufu wake.
wake.
Umeokoka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hiyo ndio sababu ya uokovu wako.
Amen.
Manake Mungu anataka akikuangalia apate utukufu, ule utukufu wa kwanza ambao Mungu alikuwa anauona mwanadamu kabla hajatenda dhambi. Sasa kurudi kwa Yesu kuja kukuokoa, akitafute kilichopotea, maana yake anaurejesha utukufu wa kwanza wa mahusiano wa yeye na wewe.
Amen.
Amen.
Mungu anajali mahusiano kuliko gari unayotaka. Mungu anajali mahusiano ya wewe na yeye kuliko mchumba unayemtaka.
Amen.
Mungu anajali mahusiano ya wewe na yeye kuliko ndoa ambayo inakusumbua nyumbani kwako.
Amen.
Mungu anachoangalia unapatana na yeye. Mume atakuacha baada ya kuzikana makaburini.
Lakini Yesu ataenda na wewe hata baada ya kifo.
Amen.
Amen.
Na ndio maana huyo inatakiwa tumfuate kwa wivu na uchungu.
Amina.
Ona wivu unapokuwa uoni uwepo wa Mungu ndani, jisikie uchungu, ona wivu ndani yako kwamba Mungu, kwa nini sikuoni? Kwa nini sioni bubujiko kwenye maisha yangu? Acheni maombi yale ya vibati.
Amen.
Shetani hatetemeshwi na nakemea na haribu. Hayo hayamtetemeshi shetani.
Amen.
Shetani akijua ndani ya mtu huyu kuna utakatifu, unaweza ukakaa hapa tu, ukakaa hapa kunja nne namna hii, ukakaa ukawa unawaza tu, Yesu wewe ni mwema. Alafu kuna kachawi kanakatisha wakati unawaza wema wa Yesu. Nataka nikwambie lazima kaungue moto.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kwa sababu kuna utukufu ule wa Mungu ndani yako. Mnanielewa watu wa Mungu?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Sasa hivi tuna makelele mengi lakini matokeo hamna.
Yes.
Ila makelele ni mengi. Ila matokeo yapo wapi kwenye hayo makelele yetu? Tuna utupo takatifu kule, tunafikiri shetani anahangaika na makelele yetu. Shetani akishajua kwamba hatima ameipotezea kwenye dhambi, akishajua hata uombeje yeye hana shida. Baadaye atakuletea Halima tu, baadaye atakuletea Juma. Unakuta mdada ameokoka. Ameokoka. Mimi ni kijana, sawa eh? Kwa hiyo zile kona kona zenu mimi nazielewa. Na nielewa?
Amen.
Mdada amefanya nini? Anaona nikitembea na mkaka wa kanisani, hii ni noma. Anaamua akatembea na kijana wa gereji kimya kimya. Akifika kanisani, Baba wa mbinguni tunakuabudu. Usijue kwamba yupo Mungu aonaye wapi? Sirini. Siku ya ndoa wote watasherekea. Utaingia ndani utakuja kugundua mmekutana matapeli hawa wawili.
Wawili.
Mungu anakupa ambacho kinakustahili. Utagundua mmekutana matapeli wangapi?
Wawili.
Utajiuliza, huyu mdada si alikuwa nani kwa lugha huyu? Umesahau ya kwamba wewe mwenyewe ulifanya Casablanca. Unanielewa?
Amen.
Kuna mambo ulikuwa unayafanya sirini, unafikiri Mungu hakuoni. Mungu wetu akisharejesha ile hali ya kwanza tuliyoumbwa nayo, anataka sasa tutumike sawa sawa na mpango wake.
Amen.
Kama uliokoka, nataka nizungumze hapa kwa kitendo cha kuokoka, maana yake Mungu ameisha kufanya upya na amerejesha kusudi ndani yako.
Amen.
Na kama uliokoka sasa ukakosea, naelewa?
Amen.
Ukakosea, zipo hatua za kuchukua.
Amen.
Usikae na ile dhambi, unanielewa?
Amen.
Nasema tena, zipo hatua za kuchukua. Maadamu ni mchana, bado neema ipo.
Amen.
Na nisikia watu wa Mungu.
Amen.
Na ukimwambia Mungu nisamee, usitembee unajihukumu. Shetani akikuletea unaambia we mzee baba, hebu tulia, nimetubu. Unanielewa vizuri?
Amen.
Unajua shetani ni mjinga, kuna muda anakukumbusha umetubu, lakini kale kazambi kale kazambi kale umetubu, lakini ulikafanya. Unaanza kuwa na wasiwasi na maombi unayoomba, na Mungu hajibu maombi ya watu wenye mashaka.
Amen.
Yaani wewe ukitubu kwenye kambi hili, sawa?
Amen.
Wewe sasa hivi unatakiwa utoke kama kiboko tu ambaye haangalii mbele wala nyuma, umetengeneza na Bwana, unaenda kufanya kazi ya Mungu.
Bwana.
Amen.
Mmenisikia watu wa Mungu?
Amen.
Usijihukumu.
Amina.
Kile kilichopotea, lulu iliyopotea inaweza ikarejea tena. Waefeso 2:10 nasema hivi. Waefeso 2:10, maana sisi tu kazi yake. Sema maana sisi tu kazi yake.
Maana sisi tu kazi yake.
Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo toka awali Mungu alitengeneza tuenende nayo.
Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo awali Mungu aliyatengeneza tuenende nayo.
Sasa nataka nikwambie hili andiko linasema hivi, maana sisi ni kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema. Manake kumbe toka mwanzo wa kuumbwa kwetu Mungu alitaka tufanye yaliyo mema tu.
Amen.
Amen.
Ndio maana hakutaka mwanadamu ale tunda la ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu Mungu alitaka tujue mema tu.
Amen.
Amen.
Ndio ilikuwa kusudi la Mungu. Tukijua mema, maana yake tutatenda mambo yaliyo mema.
Wow.
Tukaamua kwa kimbelembele chetu, baba yetu Adam na mama yetu Eva wakaamua wao kutaka kujua na mabaya kwa sababu wanamsikiliza shetani. Sasa anasema toka awali, manake toka mwanzo tuliumbwa ili tutende matendo yaliyo mema.
Mema.
Sasa huku mbele kuna kitu anakisema, anasema hivi, anasema maana tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo toka awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Manake huyu Yesu anachokifanya anaturudisha tena kwenye maisha ya mwanzo ya kutenda matendo mema.
Amen.
Matendo mema ni yale yasiyo na dhambi ndani.
Amen.
Matendo mema ni yale yasiyoweka dosari mbele za Mungu.
Amen.
Sasa huko ndiko ambako Mungu anaturudisha. Manake unapookoka na ukatenda matendo mabaya, unafanya sawasawa na vile ambavyo alifanya baba yetu kwenye bustani ya Edeni.
Amen.
Manake unapoteza tena nafasi. Maana Yesu anasema nimewapeni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hiyo mamlaka anayokupa sio kitu kipya, ulikuwa nacho wakati Mungu anaumba, hiyo alitupa, lakini tukaipoteza. Sasa Yesu anachokifanya anairejesha ile mamlaka ambayo tulishaipoteza pale mwanzo. Maana ndani ya Agano Jipya anachokifanya Yesu ni kuuisha tena mwanadamu awe na nguvu ya kutawala, ni kuuisha mwanadamu awe na nguvu ya kutenda mema, ni kuuisha mwanadamu awe na nguvu ya kumtumikia na kuwa na mahusiano na Mungu kama ilivyokuwa mwanzo.
Amen.
Ndio maana nakwambia lulu iliyopotea inaweza ikarejea tena. Lakini lulu hiyo, mwambie mwenzio, lulu hiyo
Lulu hiyo
ili irejee, unahitaji kuwa mnyenyekevu.
ili irejee, Unahitaji kuwa mnyenyekevu.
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 Unahitaji kuwa.
Mwambie ukitaka kurejesha kusudi lako, nyenyekea mbele za Bwana.
Ukitaka kurejesha kusudi lako, Nyenyekea mbele za Bwana.
Nyenyekea mbele za Bwana.
Nyenyekea mbele za Bwana.
Ukitaka lulu iliyopotea ifanye kazi tena kwenye maisha yako, nyenyekea mbele za Bwana.
Ukitaka lulu ifanye kazi, Nyenyekea mbele za Bwana.
Andika maana ya unyenyekevu. Andika maana ya unyenyekevu. Andika, unyenyekevu ni hali ya moyo na tabia inayojidhihirisha kwa mambo yafuatayo. Unyenyekevu ni hali ya moyo na tabia inayojidhihirisha kwa mambo yafuatayo. Moja, kujishusha kwa hiari mbele za Mungu na watu. Moja ni kujishusha kwa hiari mbele za Mungu na watu.
Amen.
Kwa hiyo ili mtu aonekane ni mnyenyekevu, tabia ya kwanza atakayoibeba ni kujishusha mbele za Mungu kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Hiari ipo namna hii. Ukiona unakubali kwamba nimetenda dhambi, sawa eh? Kwa sababu kuna watu wamekubana, kuna watu waliona wewe hujatubu. Mnyenyekevu akiambiwa umekosea, anasema tunaomba mnisamehe, ni kweli nimekosea.
Amen.
Manake anaonyesha huyu ni mnyenyekevu, amejuta ndani yake kwamba amekosea mbele za Bwana. Unyenyekevu sio unaonekana pale unaposema mimi namheshimu Mungu, sijali mtu yoyote. Unyenyekevu unakutaka ujishushe na mbele za watu.
Amen.
Wewe ni mama umeolewa, hata kama mume wako hajaokoka mheshimu tu, hautapungukiwa.
Amen.
Kwa sababu ni sehemu ya matendo mema baada ya kufanya nini? Ya kuokoka. Wewe ni mwanaume, umemkosea mke wako, kumwambia neno samahani sio tatizo.
Amen.
Naelewa?
Amen.
Ni hali ya unyenyekevu kutambua kwamba nimekosea. Ndio maana ya mbele za nini? Za watu. Naweza nikakaa nikamkosea mtoto kama huyu, nikakuta kitu kimeharibika nikamchapa. Naelewa vizuri?
Amen.
Baada ya muda nagundua kwamba aliyefanya ni mtoto mwingine. Sitakiwi kunyamaza kwa sababu hii ni roho inaumia.
Kama ni mtu mnyenyekevu, hata kama ni mtoto, naambia mwanangu unisamehe, sikujua kama hujafanya. Mnunulie na juisi, lile jambo atalifuta moyoni.
Amen.
Kuna aina ya tabia kwa watoto wetu, sawa eh? Tumezitengeneza kwa sababu kuna wakati tuliwaadhibu bila makosa, hata baada ya kugundua hatukurudi kuwaomba msamaha. Mwili ni mdogo, lakini roho haina nini? Umri.
Amen.
Ukiiumiza roho, imeumia roho. Umeharibu amani ya mtu, cha mtu ni mavi.
Amen.
Nirudie tena.
Amen.
Kwa hata kumuomba msamaha mtu ambaye umemzidi umri au cheo sio tatizo.
Amen.
Siku moja lilitokea jambo fulani. Mungu huwa na vipimo vingi. Katika lile jambo nikagundua nimekosea. Na mimi nilikuwa ni kiongozi. Na nisikia mtu wa Mungu?
Amina.
Nilikuwa ni nani?
Kiongozi.
Nimemkosea mtu ambaye sio kiongozi. Na nilipoangalia ndani yangu nikagundua mimi ndo nilikosea. Nilifanya judgment, yani nilifanya uamuzi moja bila kufikiri. Cha pili nilifanya uamuzi mbili, nimesikiliza upande huu Mmoja.
mmoja.
Baadaye nikagundua kama nimekosea. Yule mtu alipofika, wakati ameumia sana, alipofika wakati anakuja tu, yani kabla hajanisogelea, nikapiga magoti nikamwambia, ndugu yangu, naomba unisamehe. Nikamkumbatia nikamwambia nakupenda sana. Alilia. Unajua nikisema alilia, alivyomaliza pale ndipo amani yake ikapatikana.
Amen.
Nilipungukiwa nini? Kuna kitu nilipungukiwa? Sikupungukiwa. Hata mshirika nikigundua nimemkosea namuomba msamaha, sio tatizo.
Amen.
Kwa sababu sipungukii chochote, ni sehemu ya uaminifu wangu kwa Mungu.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Unajua, mnisamehe. Mnisamehe. Mmenisamehe?
Amina.
Kabla sijasema mnisamehe kwanza. Pastor, unanisamehe? Unajua kuna wakati unaona kabisa mimi ni mchungaji nimeparua mshirika na najua nimekosea, natembea nasema mimi ndo baba. Mimi nina uwezo wa kubariki na nina uwezo wa kutoa laana. Hicho ni kiburi.
Amina.
Umenisikia?
Amen.
Hicho ni nini?
Kiburi.
Ni kiburi. Mbele za Bwana ni kiburi. Ukimkosea mtu umemuumiza, hali ya unyenyekevu inakutaka uombe msamaha.
Amen.
Umemkosea mume wako, muombe msamaha.
Amina.
Umemkosea mke wako, muombe msamaha. Umemkosea mtoto mdogo wako, mwambie mdogo wangu naomba unisamehe. Haupungukiwi chochote. Kuna vimila vya ajabu. Ngoja niwaambie. Nyosheni mkono wahehe. Wahehe, nyosheni mkono. Ni mnanyanyasa wanawake. Mnanyanyasa wanawake. Yaani ni wanawake kama chombo fulani. Yaani hakina maana. Sijui kama naona vibaya. Mnanyanyasa wanawake ni wahehe. Huku kwa Mungu mambo ya mila hayana nafasi.
Amen.
Mbinguni hauendi na uhehe, wahehe hawapo, kuna watakatifu.
Amina.
Usiseme ni utamaduni wetu, ni mpumbavu wewe.
Amen.
Haya mambo ya mizimu ndio mnayafuata, mambo ya mizimu. Watu waliokuwa wanaabudu mizimu wakaweka mitamaduni ya kijinga ndio mnawafuata. Mnajua kwa nini makabila yanatofautiana tabia? Nani anajua? Nyosha mkono. Mnajua kwa nini kila kabila lina tofauti? Mnajua?
Hapana.
Hiyo ni miungu ndio imewatofautisha. Ukienda kwa watu wa pwani, sifa ni uvivu tu. Unanielewa?
Amen.
Ukienda kwa Wanyakyusa kule nilikotoka, yaani akiwa mwanaume anasema mimi ndo baba. Vipaja vizuri wewe. Sawa? Maini wewe. Unataka watu wale mpaka manyoya. Kwa sababu wewe ni baba, si mjinga wewe.
Amen.
Na nisikia hizo mila za nini? Kwani mke wako akila maini, mtoto akila maini kuna shida?
Hapana.
Vimepatiwa vizuri wewe. Ila sasa mama, sina maana kwamba ukifika useme baba, kule kanisani tumefundishwa leo utakula miguu na kichwa, utapigwa wewe, uwe na hekima.
Amen.
Unajua kuna watu utapigwa.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Yaani wewe mwenyewe mwanaume, sawa?
Amen.
Mkeo si anakuheshimu, amekuwekea.
Amen.
Unapungukiwa nini ukimwambia mama, leo kula paja, leo kula kidali, mimi nipe kidole cha kuku? Unakufa.
Hapa.
Unakufa.
Hapa.
Akifika kwa marafiki zake anasema wewe, mimi mume wangu ananipenda nini? Kidole cha kuku amekula yeye.
Amen.
Mimi nimekula vidali, nimekula paja, na mke wako unashangaa anawili, anastawi, anasikia raha moyoni.
Amen. Amen.
Vitu vingine ni akili tu. Ni mmeshika mamira haya. Mamira haya yanatupeleka wapi? Ndani yake ana asili ya miungu. Nanaelewa? Nenda kwa Wakurya.
Amen.
Wakurya sifa yao inajulikana. Ete? Sifa gani? Murra, vita ni vita murra.
Amen.
Ni ngumi mkononi. Unanielewa vizuri?
Amen.
Ni miungu imewatofautisha. Nenda kwa Wahaya haya. Kule Dar es Salaam kuna sehemu inaitwa kwa Wahaya. Unajua kuna nini? Kuna vijumba vimepangana vidogo, yaani kama vya panya. Hapa unakuta wamekaa nje hivi uchi. Ukipita tunasikia baby karibu. Hakujui. Unapita njia anakuambia baby karibu. Panaitwa kwa Wahaya. Anamkaribisha baby. Ndio umepita na Yesu wa mkopo. Umetoka Mafinga. Umefika mahali wanakuita baby karibu. Ukiangalia alivyovaa amekaa uchi. Hajavaa kitu ndani, amekaa hivi. Anakuambia baby karibu na amekaa kwenye mlango. Wewe mwenye Yesu wa mkopo kimekulamba.
Amen.
Wewe ninavyokuona wewe, sijamwangalia mtu, wewe niangalie juu. Kuna mtu anasema alimwangalia fulani, Roho alimuongoza. Usije ukaachika baba, sijaja kuvunja uchumba wako. Kama una mchumba wako humu, ni Bwana amewaongoza, endeleeni mbele.
Amen.
Unanielewa? Ila mimi natoa nini?
Amen.
Mifano. Mwenye Yesu wa mkopo, umefika kule kwa Wahaya na wanajipaka poda weupe wote usiku. Unanielewa?
Amen.
Yaani usiku wote weupe weupe, unapita pale na vyumba wameweka vitaataa. Nawaambia mambo niliona kwa macho, sio nimeona kwenye maono.
Amen.
Unafikiri Mafinga pameharibika sana? Hapa bado ndo panaanza kuchangamka, ngoja pachangamke.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Hauna Yesu, umepita maeneo kama haya. Unaanza kusema yani hapa Baba nisaidie, huku naingia. Unanielewa?
Amen.
Haya mambo yapo.
Amina.
Yapo, sio kwa bahati mbaya. Kuna hatima shetani anataka zimezwe kupitia hayo.
Amina.
Mimi narudia, na popote napoenda hivi mara nyingi nasema, ukiona kanisani tunaanza kujadili mavazi kuna tatizo.
Amen.
Nanielewa? Yaani kwamba tunaanza kusema, unajua unapofika uvae vizuri.
Amina.
Wewe ulipookoka, mbona mtu anapookoka yani kuna kitu kinamuingia ndani kinamwambia namna ya kuenenda.
Amina.
Mnanielewa?
Amen.
Yaani kuna ni jambo jipya ndani linakuelekeza namna ya kuvaa kabla hujafundishwa na mtu.
Amen.
Ndani kuna kuambia kuanzia sasa hivi umeokoka, unaanza kukagua nguo zako zenyewe. Leo umeokoka bado unavaa nguo imechonga chupi, unakuja kuabudisha. Hilo ni kanisa la wapi? Baada ya miaka 5 hii imani itakuwaje? Ni watu
Changamoto.
itakuwaje imani? Tusiposema leo tutasema tumechelewa.
Amen.
Sasa hivi tukianza kusema watu, yaani ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie. Niliuliza hapa mchana ili tujue mtu anapiga vyombo kanisani tunaangalia nini? Mnalikumbuka lile swali?
Amen.
Jamaa akasema anavotembea, manake mpiga vyombo anatembea hivi yani. Ndo malaika wa kanisa wewe. Yaani ukiona jamaa anakuja mbele anadunda, unajua ndo MD, music director wa kanisa. Ndugu yake na Lucifer, pumbavu. Tembea vizuri, pumbavu kabisa. Unanisikia?
Amen.
Kweni na heshima kwenye nyumba ya Mungu.
Amen.
Unaleta kiburi kwa sababu unapiga vyombo. Wewe ni nani? Wewe unafikiri Roho Mtakatifu hawezi kushuka usipokuwepo?
Anashuka.
Anashuka.
Huu wokovu umekuja hamna vinanda.
Amen.
Watu waliimba kwa makofi na walimuona Bwana. Wakina Paulo hawakuwa na vinanda hivi. Mnanielewa?
Amen.
Hii ni teknolojia, ni sasa yamekuja, tumependelewa.
Amen.
Ili tumsifu Mungu vizuri. Inaanza kuwa adhabu tena kwa sababu unajua kinanda, mjinga wewe. Uwezi ukatuadhibu kana kwamba unamiliki Roho Mtakatifu. Sio mimi. Mimi sio mimi. Mimi nisipokufukuza umechezea mtama tena madhabahuni. Ujinga staki. Mnanisikia? Ujinga staki. Yaani wewe ili uonekane ndo mpiga vyombo kanisani, unapiga na denge alafu yani unakuta likijana limeokoka. Haya, msije mkakimbia mnaopiga vyombo.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Ila msije mkakutana na mweu kama mimi katika Bwana.
Amen.
Utakoma.
Amina.
Tutapambana tu. Nawaambia ukweli. Tutapambana tu. Yaani kwa sababu wewe mpiga vyombo yaani siku ya maombi, wapiga vyombo wadaa kiboko. Siku ya maombi mtu anakuja na chupa la maji kama hii. Leta. Dani sogea. Mmefunga, sogea hapo Dani. Haraka haraka kama hili. Alafu anakuja lipo nusu. Anakuja lipo nusu. Sogea, sogea. D sharp, F sharp. Mtu kwenye maombi ya kufunga, yaani anaona yeye sasa hivi tumekuja kukuomba wewe. Wewe ndio mshika majibu Unajifanya Mungu, utapasuka msamba. Chana msamba tu utaona.
Amen.
Utakapoishia utaona.
Amen.
Na ndio maana sasa hivi wapigaji hawa wanaopiga kanisani ndio wanaenda kupiga bendi za duniani. Fuatilieni ninachowaambia.
Amen.
Kwa sababu hamna nidhamu.
Amen.
Kusudi lililopotea Mungu akilirejesha, anataka uishi sawa sawa na agano ambayo amefanya na wewe. Nimekwambia unyenyekevu ni hali ya kunyenyekea mbele za Mungu na nani? Na lakini pia unyenyekevu ni kujishusha. Yaani nimesema kwa yale mbele, kukosa kiburi na kujikuza. Sema unyenyekevu ni hali ya kukosa kiburi na kujikuza. Sema unyenyekevu ni hali ya kukosa kiburi na kujikuza.
Unyenyekevu ni hali ya kukosa kiburi Na kujikuza.
Unajua kujikuza kupoje? Yaani pale kanisani mimi nisipokuwepo, yaani praise haifanyi vizuri, natakiwa mimi niwepo. Ili praise ifanye vizuri niwepo. Nisipokuwepo kwenye vyombo tu ibada imeharibika. Nataka nikuambie utaharibika wewe.
Amen.
Na ibada zitaendelea.
Amen.
Na ndio maana ukiacha wokovu kanisa linabaki vile vile.
Amen.
Na Mungu anaokoa watu wengine.
Amen.
Yaani wewe unajikweza, unaona kama wewe ndio muhimu kwenye hiyo nafasi. Usipokuwepo kana kwamba hatufanyi ibada, wewe Mungu tunakuletea maombi. Labda ukutane na mchungaji ambaye ni taira mwenzio. Nakwambia mimi huwezi kuninyanyasa kwa sababu ya kipawa. Shetani alimnyanyasa Mungu kwa sababu ya kipawa. Mungu alifukuza tu.
Amen.
Anaelewa?
Amen.
Msiwe na kiburi. Ukitaka Mungu akubariki kijana, jambo la kwanza ondoa kiburi.
Amina.
Umeelewa? Sema hivi, yani kama ni Dani aseme hivi, hivi vidole ni vya Bwana. Unanielewa? Hizi melody zinazolia ni za nani? Ni za Bwana. Siwezi kumzuilia Bwana melody zake. Utashangaa Dani akipiga wote tunanena. Kwa nini? Mnyenyekevu. Unanielewa vizuri? Kiburi kikitangulia Roho Mtakatifu kushuka ni ngumu. Kujikweza. Inafika sehemu vijana makanisani wanajiona wao ni watu muhimu sana, ibada haziwezekani bila wao. Toka!
Amen.
Ukatafute pa kukaa, mjinga wewe.
Amen.
Umenisikia vizuri?
Amen.
Wewe ndo unaamini kwamba bila wewe ibada haziwezekani. Wewe nani? Unakuwa na kiburi. Oh, namaliza ibada mchungaji hajanipa hata jero. Anafikiri mimi nimekuja huko kwa nini? Jinga wewe, pumbavu.
Amen.
Mama yako alitoa jero kwa Mungu wewe ukazaliwa? Au baba yako alitoa hiyo jero kwa Mungu? Si umezaliwa kwa neema tu.
Amen.
Wewe ulitoa jero, unapookoka ulitoa jero wewe. Ulikuja mlevi unayumba unanuka. Yesu akakupokea hivyo hivyo. Yesu amekutakatisha, unaleta kiburi ndani ya nyumba ya Mungu.
Na naelewa nachowaambia?
Amen.
Msifanye vitu vya namna hiyo. Msifanye vitu vya namna hiyo.
Amen.
Mungu amekupa huduma, mheshimu.
Amen.
Si amerejesha, mheshimu.
Amina. Amen.
Yaani nataka nikuambie hivi. Nataka nikuambie hivi. Hakuna anayemtumikia Mungu kwa uaminifu Mungu akamwacha vile vile. Hayupo.
Amen.
Hayupo. Mnanisikia vijana wenzangu eh?
Amen.
Hayupo anayemtumikia Mungu kwa uaminifu Mungu akamwacha vile vile.
Vile.
Ukichoka kusikiliza nachokisema, mwambie mchungaji, nirudi nikakaege na watoto wangu. Na nielewa?
Amen.
Mimi sijaja kukupaka mafuta. Sijaja wewe unipende. Ukiona unastahili kunichukia, nichukie. Ukiona yanakustahili kuyapokea, yapokee ili uende mbinguni.
Amen.
Mnanisikia watu wa Mungu eh?
Amen.
Kuna tabia tusiporekebisha hii imani inapotea. Tusipozikataa leo hii imani tunakwenda ni dini. Hii imani ilikuwa ni ya moto, haikuwa hivi. Hii imani ya Kipentekoste, mnisikilize. Watu wakiingia mlangoni, mchawi alikuwa hawezi kuingia kanisani. Leo kwa nini anaingia? Kuna wachawi wenzie.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Hivyo vitu ndo vimepoteza moto wa Mungu, tumebaki na burudani. Hatuji kumwabudu Mungu tena. Kweli unaimba mbinguni kuna makao mazuri sana kwa Baba. Nasema mbinguni,
Kuna makao mazuri,
nasema mbinguni kwa Baba.
kuna makao mazuri,
Oh, mbinguni, hey.
kuna makao mazuri,
Oh, kwa Baba
kuna makao mazuri,
ni kwetu mbinguni.
kuna makao mazuri,
Hey, hey. Oh, kwa Baba.
kuna makao mazuri,
Oh, mbinguni.
kuna makao mazuri,
Oh, kwa Baba.
kuna makao mazuri,
Huko ni kwetu.
kuna makao mazuri,
Oh, kwa Baba.
kuna makao mazuri,
Oh, mbinguni.
kuna makao mazuri,
Oh, kwa Baba.
kuna makao mazuri.
Ukiimba wimbo huu unatumaini uokovu wako unapoamka asubuhi ubaki vile vile.
Oh, yes.
Unanisikia?
Amen.
Unajua, ngoja nikwambie, namshukuru Mungu kukulia kanisani. Mimi nilikuwa nikitoka tu nikichungulia dirishani hivi nilipokulia, yaani nikichungulia tu hivi saa napaona nyumbani. Nipo kanisani, sawa eh? Nikiwa nyumbani hivi dirishani naliona nini? Kanisa. Wakati wanaimba hizo nyimbo, mbinguni kuna makao mazuri sana, kanisa lilikuwa la moto. Waliposema hizo nyimbo ni za msibani, wakainuka vijana wanasema hizo nyimbo ni za msibani. Mimi nakuwa nakuta sifa nimba parapanda italia mawinguni, parapanda italia, waliookoka watakuwa wamekwisha tangulia kwenda kumlaki Bwana Yesu. Ndo nakuwa nasikia hizo nini nyimbo. Manake mimi nakuwa najiuliza hii parapanda ni nini itakayolia mawinguni? Huku mbinguni kuna makao kupoje? Namuuliza baba, samahani, mbinguni papoje? Walipokuja watu vijana wale waliosema hizi nyimbo ni za msibani, na nielewa ile neema ya kukumbuka mbinguni kaanza kupotea. Turudishe na nyimbo za zamani. Mmenisikia? Zinazosema uzuri wa nini? Wa mbinguni. Alafu unapozimba tafakari huko mbinguni kupoje, kutachochea hamu yako ya utumishi na kumtumikia Mungu. Na nisikia mtu wa Mungu? Yaani mimi nawaambia, mimi nakumbuka kipindi kile ndo zinaingia nyimbo zingine zimeanza kunitoka. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Oh, katikati ya mabwana hakuna Bwana kama wewe. Bado neema ya Mungu ipo.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimejua ya kwamba
nimejua ya kwamba unanipenda
unanipenda na unayapenda maisha yangu,
na unayapenda maisha yangu,
maana umesema kwenye neno lako haupendi hata mmoja apotee.
maana umesema kwenye neno lako haupendi hata mmoja apotee.
Katika wale ambao umewapa mwanga wa neema hii, mimi ni mmoja wao.
Katika wale ambao umewapa mwanga wa neema hii, mimi ni mmoja wao.
Ndio maana nipo mahali hapa.
Ndio maana niko mahali hapa.
Ninaomba Bwana Yesu, kila kinachoachiliwa kupitia semina hii, kila kinachoachiliwa kupitia neno lako, ninaomba Bwana ukakipokee.
Naomba Bwana Yesu, kila kinachoachiliwa kupitia semina hii, kila kinachoachiliwa kupitia neno lako, ninaomba Bwana ukakipokee.
Ikiwa kuna ujinga ndani yangu, uondoke kabisa.
Ikiwa kuna ujinga ndani yangu, uondoke kabisa.
Ikiwa kuna upumbavu ndani yangu, uondoke kabisa.
Ikiwa kuna upumbavu ndani yangu, uondoke kabisa.
Bwana unisaidie kwa neema yako ya ajabu.
Bwana nisaidie kwa neema yako ya ajabu.
Bwana unisaidie kwa nguvu zako za ajabu.
Bwana nisaidie kwa nguvu zako za ajabu.
Bwana unisaidie kwa upendo wako wa ajabu.
Bwana nisaidie kwa upendo wako wa ajabu.
Ninakuhitaji Mwokozi, ninakuhitaji Mfalme.
Ninakuhitaji Mwokozi, ninakuhitaji Mfalme.
Nenda kwa watoto wangu, nenda kwa mume wangu, naye akapate neema hii.
Neema kwa watoto wangu, neema kwa nao wakapate neema, neema kwa ndugu zangu, nao wakapate neema hii, neema kwa majirani zangu, nao wakapate neema hii ambayo ni ajabu sana, ambayo ni ya pekee sana.
Nenda kwa ndugu zangu, nao wakapate neema hii. Nenda kwa majirani zangu, nao wakapate neema hii ambayo ni ya ajabu sana, ambayo ni ya pekee sana. Bwana ninakushukuru kwa kurejesha thamani yangu.
Bwana ninakushukuru kwa kurejesha thamani yangu.
Bwana ninakushukuru kwa kurejesha kusudi langu liloliweka tangu mwanzo kupitia semina hii, katika jina la Yesu.
Bwana ninakushukuru kwa kurejesha kusudi langu hilo nimeliweka tangu mwanzo kupitia semina hii, katika jina la Yesu.
Rejea kusudi langu, rejea hatima yangu, rejea kusudi langu, rejea hatima yangu.
Rejea kusudi, rejea hatima yangu, rejea rejea hatima yangu.
Mahali popote ulipo, ninakuamuru kusudi ukarejee ndani yangu.
Mahali popote ulipo, ninakuamuru kusudi ukarejee ndani yangu.
Mahali popote ulipo, ninakuamuru hatima ukarejee ndani yangu, katika jina la Yesu.
Mahali popote ulipo, ninakuamuru hatima ukarejee ndani yangu, katika jina la Yesu.
Kusudi la Bwana kwenye maisha yangu ninalirejesha.
Kusudi la Bwana kwenye maisha yangu ninalirejesha.
Kusudi la Bwana kwenye maisha yangu ninalirejesha katika jina la Yesu.
Kusudi la Bwana kwenye maisha yangu ninalirejesha, katika jina la Yesu.
Kila baraka iliyopotea, niliyonyang'anywa kwenye maisha yangu kwa sababu ya dhambi, imeandikwa kwamba nikiwa ndani ya Kristo mimi ni kiumbe kipya.
Kila baraka iliyopotea niliyonyang'anywa kwenye maisha yangu kwa sababu ya dhambi, imeandikwa kwamba nikiwa ndani ya Kristo mimi ni kiumbe kipya.
Shetani hauna mamlaka ya kushika baraka yangu.
Shetani hauna mamlaka ya kushika baraka yangu.
Shetani hauna mamlaka ya kushika hatima yangu.
Shetani hauna mamlaka ya kushika hatima yangu.
Shetani hauna mamlaka ya kunyang'anya uchumi wangu.
Shetani hauna mamlaka ya kunyang'anya uchumi wangu.
Shetani hauna mamlaka ya kunyang'anya ndoa yangu.
Shetani hauna mamlaka ya kunyang'anya ndoa yangu.
Shetani hauna mamlaka ya kunyang'anya watoto wangu.
Shetani hauna mamlaka ya kunyang'anya watoto wangu.
Shetani hauna mamlaka ya kunyang'anya huduma yangu.
Shetani hauna mamlaka ya kunyang'anya huduma yangu.
Kila lililopotea, rejea kwa damu ya Yesu.
Ila iliyopotea, rejea kwa damu ya Yesu.
Rejea kwa damu ya Yesu. Rejea kwa damu ya Yesu.
Rejea kwa damu ya Yesu.
Rejea kwa damu ya Yesu.
Rejea kwa damu ya Yesu.
Rejea kwa damu ya Yesu.
Rejea kwa damu ya Yesu.
Mwambie Bwana arejeshe kusudi.
Rejea kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Yesu mwana Mungu aliye hai, ninasema Bwana, kila vilivyoibiwa, kila vilivyoibiwa, kila vilivyoibiwa katika jina la Yesu, kila vilivyoibiwa ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila vilivyoibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila vilivyoibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila vilivyoibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila vilivyoibiwa katika jina la Yesu, kila vilivyoibiwa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana arejeshe kusudi. Mwambie Bwana arejeshe hatima. Jiombee mwenyewe. Jiombee mwenyewe. Jiombee mwenyewe. Mwambie Bwana irejeshe hatima yangu. Mwambie Bwana rejesha kusudi langu. Mwambie Bwana rejesha kusudi langu katika jina la Yesu. Rejesha kusudi langu. Mwambie Bwana irejeshe hatima yangu. Rejesha hatima yangu. Nina ajenda na Bwana. Nina kusudi na Bwana. Nina ajenda na Bwana. Ana kusudi na Bwana. Amenikusudia mema kwa habari ya uzao wangu. Amenikusudia mema kwa habari ya kusudi langu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakuamuru hatima, rejea kwa damu ya Yesu.
Ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana, onekana mfalme.
Ninakuamuru kusudi, rejea kwa damu ya Yesu.
Wewe Bwana ni mwema, wewe Bwana ni mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana arejeshe ile hatima yako. Mwambie Bwana arejeshe ile nafasi yako.
Bwana rejesha kusudi langu, Bwana rejesha kusudi langu, Bwana majeshi, rejesha lulu yangu, Bwana majeshi, hatima yangu iliyoibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana arejeshe ile nafasi yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwambie Bwana arejeshe. Mwambie Bwana arejeshe. Mungu tuliyemwamini ni Mungu wa ajabu. Mungu tuliyemwamini ni Mungu wa upendo.
Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Mfalme, ninakuhitaji Mungu.
Mungu tuliyemwamini ni Mungu wa
Naomba unihudumie, naomba unihudumie.